Mwema, ni Mungu wa ajabu, ni Mungu aliye na upendo kwa watu wake wote. Bwana asifiwe sifa. Kwa hivyo hauko peke yako, anakujua, anakujua hata kule ulitoka, anajua ni wapi unaenda. Mipango yake juu yako ni mipango mema. Wewe ambaye amekuita, furahia kwa kuwa kuna wengi hawamjui, wengi hawajaitwa kama vile wewe umeitwa. Bwana apewe sifa. Na sio ati ni wema wetu au uzuri wetu, lakini ni mapenzi yake. Ndugu na dada, hebu asubuhi ya leo na tukaingia katika kitabu cha Hesabu 17. Tuingie katika kitabu cha Hesabu 17. Tusomee 1 mpaka 3. Numbers 17, tunaanza 1 to 3.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩtie thanju, wĩtie atongoria othe o ta ũrĩa nyũmba cia maithe ma ciana icio cia Isiraeli itariĩ, nacio nĩ thanju 12. Na rũthanju o rũthanju ũrwandĩke rĩĩtwa rĩa mwene. Na rĩrĩ, rũthanju rwa Lawii ũrwandĩke rĩĩtwa rĩa Harũni, nĩgũkorwo gũkũgĩa rũthanju o rũmwe rũmwe rũkoniĩ mũtongoria o wothe wa nyũmba cia maithe ma ciana cia Isiraeli.
Amen. Ati kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli, kisha upokee kwao fimbo, fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba katika wakuu wao wote, kama nyumba za baba zao zilivyo, fimbo 12. Kisha andika jina la kila mtu katika fimbo yake. Na katika fimbo ya Lawi utaliandika jina la Harun, maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba cha baba zao. Kwa hivyo tunaona Bwana sasa ananena na Musa na anamwambia aambie watu wote, kila kabila ilete fimbo. Hii ni fimbo, kumbuka walikuwa wanatumia hizi fimbo ndio walikuwa wanatumia mara mingi hata katika kuchunga, na hata Musa mwenyewe alikuwa anatembea na yake. Bwana apewe sifa. Ati anaambiwa kwamba aambie wote walete kila mtu fimbo. Kwa hivyo si mpango ya Musa, ni mpango wa Mungu. Na anawaambia walete kila mtu fimbo yake. Hii ni baada ya hukumu ile tuliona imeshuka. Sasa Bwana ananena na wao ati kila mtu wa kutoka kila nyumba alete fimbo, kila kiongozi wa kabila aje na fimbo. Kwa hivyo kama ni kutoka kabila ya Ruben, kuja na kiongozi wao alete fimbo. Lawi kiongozi wao alete fimbo. Na Walawi anasemekana Aaron ndiye alete fimbo kutoka kwa kabila ya Walawi. Kwa hivyo Ephraim nao walete fimbo yao, Manase the same, Dan, kila kabila ilete fimbo, walete pale mbele za Mungu. Na unaambiwa kisha andika jina la kila mtu katika fimbo yake. Kwa hivyo wote watakaoleta fimbo walete na waandike jina, kila mtu aandike jina. Kwa hivyo Aaron ataandika jina yake kwa ile fimbo ameleta. Kabila ya Ruben kiongozi wao ataandika jina yake kwa ile fimbo. Kwa hivyo zote ziletwe pale mbele ya Musa. Na katika kila fimbo ya Lawi utaliandika jina la Harun, na katika fimbo la Lawi utaliandika jina la Harun, maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba za baba zao. Sasa wamepewa kazi, wote walete fimbo. Hebu tuendelee.
Nacio thanju icio ũciige hema-inĩ ya gũtũnganwo mbere ya ithandũkũ rĩa ũira, harĩa tũtũnganaga nawe. Na nĩgũgakinya atĩrĩ,
Soma 4 na 5.
Okay. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ngathuura-rĩ, rũthanju rwake nĩrũgathundũra. Ũguo nĩguo ngeninĩra mateta macio ma ciana cia Isiraeli, o macio magũtetagĩra.
Amen. Ati nawe utaziweka katika hema ya kukutania mbele ya huo ushahidi. Yaani mahali pale palikuwa na the Ten Commandments. Kumbuka ziliwekwa katika sanduku la agano. Kwa hivyo hizi fimbo ziletwe ziwekwe pale mbele ya ushahidi. Kumbuka the Ten Commandments mahali zilikuwa zimewekwa kwa sanduku la agano. Kwa hivyo hizi fimbo Zitapelekwa pale ndani. Kwa hivyo zitaingizwa ndani ya hema ya kukutania, patakatifu pa watakatifu. Pale ndio hizi fimbo zitapelekwa zote. Nawe utaziweka katika hema ya kukutania mbele ya huo ushahidi, hapo nikutanapo pamoja nami. Kwa hivyo fimbo hizo zitapelekwa pale ndani, pale ambapo tunaona Bwana akishuka, yeye hushuka pale ili akutane na wana wa Israeli. Kumbuka wakitengeza sanduku waliambiwa vile watatengeza, na wakaambiwa hapa ndio Bwana atakuwa akishuka anene nao. Kwa hivyo Musa anaambiwa azipeleke pale ndani mahali Bwana hushuka na kunena nao. Kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka, nami nitayakomesha kwangu manung'uniko ya wana wa Israeli wanung'unikayo juu yenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hizo fimbo zikipelekwa pale ndani, ati yule Mungu atachagua, fimbo yake itachipua. Fimbo yake kwa hivyo itaanza ni kama kutoa leaves. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo fimbo itaanza kuchipua, na hiyo fimbo itachipua ni ya yule mtu ambaye Mungu amechagua. Na sasa tunaona hata wakileta hizo fimbo wameambiwa kila mtu aandike jina yake. Kwa hivyo ndio kusiwe na confusion, sababu zikiletwa hizo fimbo zote ziwekwe pale ndani, alafu baadaye isemekane hii fimbo ndio imechipua, kama imeanza kumea, mtu asikuja aseme hiyo ndio ilikuwa yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ili kuondoa confusion, waandike kila mtu jina yake. Kwa hivyo kumaanisha hata wakija kuangalia wataangalia jina ya fulani kama iko kwa hiyo fimbo, ndio wajue ni nani amechaguliwa. Kwa hivyo zinapelekwa pale ndani mbele ya ushahidi. Na kusudi ya Bwana kufanya hivi ni ili kunyamazisha manunguniko, sababu watu wamekuwa wakinungunika. Tumeona hata hapo mbele kulikuwa na manunguniko. Saa yote watu wanainuka na kusema hapana, hata sisi tunaweza, hata sisi tuko na Mungu, Mungu yuko katikati yetu, hata sisi ni watakatifu. Kwa hivyo tunaona kusudi ya Mungu kufanya hivi ilikuwa ni akomeshe hiyo manunguniko, watu waache kunungunika, iwe clear once and for all ni nani Mungu amechagua katika hiyo kazi ya ukuhani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alitaka ifanywe jambo ndio Israel waone ni nani Mungu amechagua katika hiyo kazi ya ukuhani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo itakomesha hii mambo ambayo watu wanashinda wakirudisha wakati wote, kushinda kuuliza ni nani anafaa kufanya kazi ya ukuhani, ni nani Mungu amechagua, sababu sote ni wana wa Mungu. Mbona isiwe sisi? Mbona isiwe Ruben? Mbona isiwe wale wengine? Kwa hivyo Bwana alikuwa anataka akomeshe hii manunguniko, sababu hiyo manunguniko imekuwa ikiendelea sana katika Israel. Bwana apewe sifa. Haya, tuendelee. Tusomee hapo 6.
Musa agĩkĩarĩria ciana cia Isiraeli nao atongoria Musa agĩkĩarĩria ciana cia Isiraeli nao atongoria ao othe makĩmũnengera thanju, o thanju 12, o mũnene rũthanju rũmwe, o ta ũrĩa nyũmba cia maithe mao ciatariĩ.
6 7.
Naruo rũthanju rwa Harũni rũgĩkorwo rũrĩ o hamwe na thanju icio ciao. Nake Musa agĩkĩiga thanju icio mbere ya Jehova kũu hema-inĩ ya ũira thĩinĩ.
Amen. Kwa hivyo Musa naye akafanya vile ameambiwa. Tunaambiwa kwamba basi Musa akawaambia wana wa Israeli, ndipo wakuu wao wote wakampa fimbo, fimbo moja kwa kila mkuu, kama nyumba za baba zao zilivyokuwa, fimbo 12, na fimbo ya Aaron ilikuwa kati ya fimbo zao. Kwa hivyo tunaona wakampa kila mtu. Kisha Musa akaziweka hizo fimbo mbele za Bwana katika hema ya kukutania. Kwa hivyo kila mkuu akaleta fimbo, kila mtu akaja na fimbo. Kwa hivyo sasa ni kwamba kuna mtu atachaguliwa kati yao, kuna yule Mungu atachagua aseme kwamba huyu ndio nimechagua katika hiyo mambo ama katika hiyo kazi ambayo ni ya ukuhani. Na wote sasa kila mtu akaleta fimbo yake. Kwa hivyo kila mtu na fimbo. Kwa hivyo kumbuka hii fimbo, kwa hivyo ni kama kusema kila mtu alikuwa na madai ya uongozi. Bwana asifiwe. Everybody Kwamba ama alitamani pia yeye anaweza fanya hiyo kazi. Kwa hivyo kila kiongozi wa kila kabila akaleta fimbo yao. Kila mtu akaja na akaekelea fimbo yao. Kwa hivyo mtu akileta fimbo ni kama matumaini ya kwamba labda ni mimi nitachaguliwa. Bwana asifiwe. Labda ni kabila yetu itachaguliwa, labda ni kabila hii ingine itachaguliwa. Kwa hivyo wakaja wakaanza kuleta kila mtu. Kwa hivyo mtu akitoa labda Ruben, labda akitoa nadhania labda ni sisi Ruben tutapata. Mwingine naye akitoa labda ni Efraim, labda ni Manase, labda ni Juda, labda ni Walawi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata Aaron ilimbidi anyenyekee wakati huu, atoe fimbo yake pia kama wengine. Bwana asifiwe. Hakuonyeshwa favor ati sababu yeye ndio Aaron. Hapana, hata yeye ilimbidi alete fimbo yake kama wengine, ili wangoje waone vile Mungu atachagua. Bwana asifiwe. Waone ni jambo gani Mungu atafanya, ni nani atachaguliwa. Na already wameambiwa ile mti ambayo itaanza ni kama kutokea tokea, imeanza kumea. Bwana apewe sifa. Iwe kwamba huyo mwenye hiyo mti ama mwenye hiyo fimbo, yeye ndiye Mungu amechagua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Aaron hajiinui, anakuja amenyenyekea. Na hata fimbo ya Aaron haina kitu yoyote special, inafanana na hizo zingine. Bwana asifiwe. Na hizi fimbo zote lazima ziwe zilikuwa zinafanana in a way, sababu ilibidi mtu aandike jina yake. Bwana apewe sifa. Sababu bila jina ni rahisi mtu aseme ile ndio ilikuwa yangu. Yangu ni hii, yangu ilikuwa sio ndefu kama hiyo. Kwa hivyo wote wakaleta, wote wakaja wakasimamisha, wakapatia Musa ili Musa aziweke pale ndani. Bwana apewe sifa. Na kumbuka kwamba hizi fimbo ambao wanaleta ni vipande vya mbao. Ni vipande vya mbao, which means that haziko hai. Bwana asifiwe. Fimbo yote mtu hata amekata kutoka kwa mti haiko hai hiyo fimbo, it is dead. Bwana apewe sifa. Na hiyo fimbo ndio walikuwa wanaleta pale, hivyo vipande vya mbao walete pale mbele, waeke pale mbele Mungu, ipelekwe iwekwe pale mbele ya sanduku, iwekwe pale kwa sanduku. Bwana apewe sifa. Ni miti ambayo imekufa, haina uhai ndani yake, haiishi. They are dead, but they were to bring them, wapeleke pale, na Musa akapeleka mbele ya sanduku la agano. Hebu tuendelee.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũyũ ũngĩ Musa akĩroka gũtonya hema-inĩ ya ũira. Na atĩrĩrĩ, rũthanju rwa Harũni, o rũu rũkoniĩ nyũmba ya Lawii, okay.
Soma 8.
O rũu rũkoniĩ nyũmba ya Lawii, rũgĩkorwo rũthundũrĩte na rũkaruta kĩro, o na rũgaciara matunda meru metagwo ndothi.
Amen. Mti kama hiyo, kumbuka, haiishi, hata haifai kuishi, sababu ni mti ishakatwa, imekufa. Lakini tunaambiwa kwamba ilikuwa siku ya pili yake Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Aaron iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa michipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi mabivu. Bwana apewe sifa. Musa akaingia kwenye hema na akagundua kwamba kuna jambo ya miujiza imetendeka pale. Fimbo ya Aaron ambayo ndio inawakilisha nyumba ya Lawi haijafufuka tu ama haijaanza tu kutoa leaves peke yake. Imefanya hivyo kwa njia ambayo ni ya kushangaza, sababu ilikuwa imechipuka, imesprout majani. Bwana asifiwe. Imetoa maua na imetoa mpaka almonds, hii ambayo ni mlozi. Bwana apewe sifa. Na imetoa mlozi ambayo imeiva. Bwana asifiwe. Yaani ikienda ilikuwa ni mti. Bwana asifiwe. But walipokuwa wakichukua ilikuwa already imeanza kutoa maua. Bwana apewe sifa. Yaani already iko na maua zimetokea, iko na leaf, na zaidi ya hiyo iko na mpaka matunda, na matunda yenyewe imeiva. Bwana apewe sifa. Jambo ambalo sio ya kawaida. Bwana apewe sifa.
Matunda yenyewe, hii matunda tunajua kwamba inachukua miaka, inachukua siku nyingi sana. Bwana apewe sifa. Ukipanda mti yenyewe labda 3 to 5 years. Again, hata ikiwa tayari kuzaa itachukua labda about 7 months. Bwana apewe sifa. Lakini hii imefanyika the next day. Musa kuingia ndani anapata already mti iko na maua, mti iko na majani, mti yenyewe already imeshatoa matunda, na haijatoa matunda tu, matunda ambayo imeiva. It's ready to eat. Bwana apewe sifa. Matunda ambayo imeiva. Bwana apewe sifa. Pale ndani ya hema ya kukutania mbele ya sanduku, kumbuka hakuna jua iko pale, hakuna maji, hakuna udongo. Bwana asifiwe. Hakuna hata nyuki, sababu hizi miti zinahitaji hata nyuki kufanya pollination. Bwana asifiwe. Kwa kawaida inahitaji nyuki, na pale ndani ya kuku hata na nyuki za kufanya pollination, ndio ili kwamba matunda hii itokee. Bwana apewe sifa. But imezaa matunda. Bwana apewe sifa. Jambo ambalo Mungu alitenda, what God can do. Bwana apewe sifa. Jambo ambalo ni ya kushangaza, sababu hii mti na imekauka, how does it give matunda ambayo iko tayari kuliwa? Mti yenyewe haikuwekwa kwa udongo. Wewe ukipatiwa upande utaenda kutafuta mahali pako na udongo nzuri. Bwana asifiwe. Utaweka maji, utahakikisha kuna jua, hata labda utapiga dawa, utahakikisha kila kitu iko salama. Lakini hii imewekwa mahali pale, pahala pale ambapo pako, yani hapana jua, lakini still imezaa matunda. Bwana asifiwe. Kumaanisha kwamba mti yenyewe somehow imekuwa hai. Bwana asifiwe. Na sio kwa udongo, kumaanisha kwamba imewekwa tu pale mbele za Mungu na ikawa hai. Which means God is life. Bwana asifiwe. Chochote kiko mbele ya Mungu, hata kiwe kimekufa, it can come alive. Bwana apewe sifa. Haijalishi ni nini imekufa, but before God, yeye ndio hupeana uhai. Na hii ambayo imekufa akaifanya ikawa hai. Bwana apewe sifa. Hata alipoumba Adam, Adam hakuwa hai, lakini alipuliza na Adam akaamka. Bwana asifiwe. He is a source of life. Na kama anaweza fanya hivi, ndugu na dada, jambo ambalo ni ya kushangaza ni nini haezi fanya? Bwana asifiwe. Ni jambo gani Mungu wetu haezi fanya? Bwana asifiwe. Hebu soma tu hapo Ephesians 3. Soma hapo Ephesians 3:20.
No rĩrĩ, we ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ
20 21.
No rĩrĩ, we ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ na agakĩrĩrĩria mũno mũno marĩa mothe tũhoyaga o na marĩa twĩciragia, nĩ ũndũ wa ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ-rĩ, o we ũcio arogoocagwo thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Kristo Jesũ o nginya njiarwa-inĩ ciothe tene na tene. Amen.
Ati atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi dunia ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Bwana asifiwe. Kumaanisha ile mambo ambayo Mungu anaweza tenda ni zaidi ya ile sisi tunaweza imagine. Bwana apewe sifa. Turudi pale. I read 16 soma 9. 17 soma 9.
Nake Musa akiumia thanju icio ciothe nja, agĩciruta hau mbere ya Jehova, agĩcitwarĩra ciana cia Isiraeli, nacio igĩcirora, o mũndũ akĩoya rũthanju rwake. Nake Jehova akĩra
Kisha Musa akazileta nje hizo fimbo zote kutoka hapo mbele ya Bwana, za Bwana Na kuziweka mbele ya wana wa Israeli wote, nao wakaangalia, na kila mtu akaitoa fimbo yake. Kwa hivyo Musa akawaonyesha, akawaletea mbele zao waone ni nani Mungu amechagua. Akaleta hadharani, kila mtu akaona, na kila kiongozi tunaona akaja pale akachukua fimbo yake. Kwa hivyo mtu akachukua yake akaangalia akaona haijabadilika. Mwingine akachukua yake akaona bado iko sawa. Mwingine akachukua akaona ni vile vile. Lakini Aaron alipofika pale kuchukua yake akapata kwamba iko na maua, iko na majani, imetoa mpaka matunda, na sio tu matunda, matunda ambayo imeiva. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akapata kwamba ukuhani ni yeye amechaguliwa. Ukuhani ambayo ako nayo sio kutoka kwa mwanadamu, ni Mungu amempatia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ikawa ni jambo ya wazi ya kuwaonyesha clearly ni nani Mungu amechagua. Amechagua Aaron. Bwana apewe sifa. Vile vile tu Yesu kwa nje alionekana tu ni kama mtu wa kawaida, lakini watu wasijue ni nini iko ndani yake. Bwana apewe sifa. Ya kwamba yeye ndiye amethibitishwa na Bwana, yeye ndiye ameinuliwa, yeye ndiye alifufuliwa. Bwana apewe sifa. Yeye ndiye hata akawa wa kututetea mbele za Bwana siku zote. Alitoka kaburini. Bwana apewe sifa. Kwa uwezo wa Mungu alishinda kifo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunapotembea na Mungu au Mungu anapokuwa ndani yetu, kifo haina nguvu juu yetu. Unaweza angalia useme, ai, hii mti ilikuwa imekauka, but still mbele za Mungu inaweza ishi. Bwana apewe sifa. Mbele za Mungu bado anaweza kuipa uhai. Bwana apewe sifa. Na tukiangalia hii jambo, ni vyema hata tuanze kureflect kwa maisha yetu na kwa yale yote ambayo iko ndani ya maisha yetu, sababu mara mingi tukiangalia yale mambo tunapitia sisi huona ni kama we have lost all hope, haiwezekani. Tunaangalia vitu tunaona it's impossible. Na hii jambo Mungu alifanya, kusema kweli it's impossible. Bwana apewe sifa. Sio kitu ya kawaida. Hata wewe ukawa ni mtu wa imani, unaweza pigwa nyumbani, bibi anapokuambia hivi alafu ulete mti ya mop, ati unaamini itatoka matunda. Bwana apewe sifa. Mote wa mop ati wige hau meza, ati tuombe itatokea matunda. Kuna mtu atataka kugonga aone umeruka akili. Bwana apewe sifa. But kwa Mungu it's not impossible. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana huwa hatuitishi sababu we don't think inawezekana, but with God it's possible. Kuna mambo hata tuwezi kumuomba sababu tunaona hiyo ni zaidi, but with God it's not impossible. Bwana apewe sifa. Na ikiwa anatuambia itisha, nitakupatia. Bwana apewe sifa. Tujue kwamba hakuna kitu Mungu haezi tenda. Aya, hebu tuendelee hapo 11, 10, 10, 11.
Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, cokia rũthanju rwa Harũni ũrũige mbere ya ithandũkũ rĩa ũira rũtũũre ho, nĩgetha rũtuĩke kĩmenyithia harĩ andũ aya aremu, nĩguo ũniine mateta mao marĩa mandetatagĩra, nĩgetha matigakue. Ũguo nĩguo Musa ekire, o ta ũrĩa Jehova aamwĩrire eke, ũguo noguo ekire.
Amen. Kisha Bwana akamwambia Musa, irudishe fimbo ya Aaron mbele ya ushahidi. Kwa hivyo irudishwe pale ndani, pale kwa hema, ili itunzwe iwe ishara juu ya hawa wana wa maasi, ili uyakomeshe manung'uniko yao walioninung'unikia, ili wasife. Basi Musa akafanya hivyo kama Bwana alivyomwagiza, ndivyo alivyofanya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akamwambia sasa arudishe, aipeleke pale tena mbele ya ushahidi, irudi pale ndani na ikae pale, ili iwe ishara kwa hao wote ambao wanamuasi Mungu. Bwana asifiwe. Vizazi baada ya vizazi, watu wakiangalia hiyo mti wakumbuke ya kwamba Mungu ndiye alichagua ukuhani wa Aaron. Bwana asifiwe. Na watu waache manunguniko, sababu wanaponungunika basi Bwana anaweza kuangamiza. Bwana asifiwe. Na anasema hivi ili wale watu wasife, ikomeshe manunguniko. Kwa hivyo Bwana alitenda ili manunguniko iache, vita ama contention na ukuhani ifike mwisho. Watu waache kusema, wajue kwamba Walawi ndio wamewekwa hapo na Walawi ndio wataendelea na ukuhani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kabila zingine za Israel wasianze kupigana nao au kung'ang'ania ukuhani.
Ijulikane kwamba hawa ndio Mungu amechagua. Bwana asifiwe. Na tunaposoma hata hapo katika Hebrew 9:4 tunaona kwamba ikizungumzwa, ikisemekana kwamba vile hiyo mti ilikuwa hata imewekwa ndani ya sanduku pamoja na the tablets, imewekwa pia pamoja na mana ile waliambiwa wachukue waeke pale ndani. Bwana asifiwe. Na zote tukiziangalia tunaona zinapowekwa pale ndani ziliwekwa at a time kulikuwa na mambo inafanyika Israel ya watu ni kama kutana against Mwenyezi Mungu. Sababu wakati kuliwekwa zile commandments pale, kumbuka wakati huo ndio kulikuwa na watu wametengeneza sanamu. Bwana asifiwe. Mpaka Musa akavunja akaenda akatengeneza ingine tena ikaja ikawekwa pale ndani. Kwa hivyo kuna ukumbusho ya maasi ya aina fulani. Wakati wa mana watu tena walikuwa wameteta. Bwana apewe sifa. Again tena hapa wakati wa hii mti ni wakati kulikuwa na manunguniko ya kwamba watu wengine pia wanaweza fanya kazi ya ukuhani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hizi zote zilikuwa ni ukumbusho. Mtu akifika pale anakumbuka historia ya mahali Israel imetolewa na Mungu na yale mambo ambao hawafai kufanya ili Mungu asiwapige. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakaleta, wakaambiwa waeke pale ili manunguniko iishe. Bwana asifiwe. Sababu wakati watu wananungunika, hiyo ni dalili ya nje ya kwamba ndani mtu huyo already anaasi. Bwana asifiwe. Ukiona manunguniko imeanza, hata iwe kidogo namna gani, ujue already ndani huyo mtu already that person is rebelling. Bwana asifiwe. Already kuna rebellion. Already kuna uasi ndani yake. Ile inatoka ni kidogo ya ile iko ndani. Already kumeshaharibika ndani. Bwana asifiwe. Out of the abundance of the heart the mouth speaks. Bwana asifiwe. Kile mtu atanena ni kile kimejaa moyoni mwake. Na ndio unaona unaweza zungumza na mtu aseme neno moja na ikuambie vizuri nini iko ndani yake. Bwana asifiwe. Na ujue huyu mtu hatuko safari moja. Huyu mtu already alichagua njia nyingine kitambo sana. Bwana asifiwe. Sababu na nje tunaweza danganyana, tunaweza smile, but kuna kitu neno itatoka na ionyeshe ya kwamba kuna kitu iko ndani ambayo sio ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii uasi Bwana alikuwa akitaka iishe, sababu wanapoendelea kufanya hivyo Bwana anaweza kuangamiza na kuwamaliza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo malalamiko hii dhidi ya Musa na dhidi ya Aaron haikuwa tu ni Aaron na Musa wananung'unikia, bali walikuwa wananung'unika pia kuhusu Mungu, kuhusu mipango yake, kuhusu uongozi wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ni kama wanapinga. Every time God says let's go left, kuna ule anasema pana twende hivi. Every time Bwana anasema tufanye hivi, kuna wale wanapinga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana alikuwa anataka hii mambo ifike mwisho, wajue kwamba yeye ndiye amechagua Musa, yeye ndiye amechagua Aaron, yeye ndiye anaongoza kupitia Walawi. Bwana apewe sifa. Ni mamlaka ya kweli ambayo imetoka kwa Mungu, na kile ambacho kimetoka kwa Mungu hakileti kifo, kinaleta uzima, kinaleta uhai. Bwana apewe sifa. Haiji kuua, haiji kumaliza, haiji kuvunja watu, inakuja kuwapa uhai. Bwana apewe sifa, sababu imetoka kwa Mungu. Amen. Tuendelee hapo 12.
Nacio ciana cia Isiraeli ikĩarĩria Musa ikiuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩtũrakua-ni na nĩtũrathira ithuothe. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkuhagĩrĩria gĩikaro kĩu kĩa Jehova nĩ gũkua akuaga. Anga nĩtũragĩthira ithuothe?
Ati kisha wana wa Israeli wakanena na Musa na kumwambia, angalia, sisi twafa, twaangamia, sote twaangamia. Kila mtu aikaribiaye maskani ya Bwana hufa. Je, tutakufa pia sote? Hivyo ndivyo wanakuja kuuliza Musa. Bwana apewe sifa. Baada ya hiyo, baada ya kuonyeshwa, baada ya kuona ya kwamba Mungu amechagua Aaron, wakaona jambo ambalo ni impossible imefanyika, na kila mtu akaona. Nakumbuka iliwekwa kwa hema. Sio Musa hakuenda nayo ati akabadilisha akaleta ingine. Iliwekwa kwa hema. Kwa hivyo kila mtu alijua iko pale. Na walipoona ikitolewa wakaona kuna jambo Mungu ametenda. Na sasa baada ya hiyo yote na Musa kurudisha pale ndani, wana wa Israeli sasa wananena na Musa. Wanaambia Musa, angalia, sisi twafa, tuangamia, sote tuangamia. We are all perishing. Bwana apewe sifa. Sote tuangamia. Alafu wanazidi kusema kila mtu akaribiaye Aikaribiaye maskani ya Bwana hufa. Je, tutakufa pia sote? Bwana asifiwe. Hakuna shaka sasa ya kwamba Mungu ndiye amechagua Musa na ndiye amechagua Aaron. Bwana asifiwe. Lakini sasa watu wameshikwa na uoga. Watu wamerealize jambo. Wameona sasa kuna hatari. Hivyo vile wanamkaribia Mungu, hivyo vile wanasimama na kuteta, hivyo kila wakati wanakuja mbele ya hema, wameona kuna hatari. Bwana apewe sifa. Sasa kuna uoga katika kambi ya Israeli. Kumeanza kuwa na uoga, watu wameanza kuogopa. Wanakuja kuambia Musa, twafa sote. Bwana apewe sifa. Because kumbuka, sio hapo tu mbele tuliona 14,700 wakifa mbele ya hema. Bwana apewe sifa. Tuliona again kuna 250 ambao moto iliwachoma. Tuliona tena kuna Kora, kuna Dathan, tunaona pale pia na Abiram wakiwa na familia zao. Tunaona tena dunia ikipasuka wakimezwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wana wa Israeli walianza kuona hiyo pattern. Kila wakati watu wanaenda kwa ile hema kuteta, kunakuwa na maafa. Every time watu wanakaribia pale kuna maafa. Bwana apewe sifa. And it's because wanapokaribia pale hawakaribii na uzuri, hawaji pale na unyenyekevu, hawaji pale kutafuta kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Wanaenda pale na vita na kiburi na uwivu. Bwana apewe sifa. Na every time wanatokea mbele ya Mungu kuna pigo inashuka na watu wanakufa. Kwa hivyo nao wameanza kuogopa. Sasa kuna kutetemeka, kwani ni kama yote, sababu wakikumbuka kuna wazee 250 wameenda, wakikumbuka kuna 14,700 wamepotea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inaonyesha hata hapo wakiongea, it's not, bado hizo vifo ni fresh. Bwana asifiwe. Ya kwamba wametoka kuzikana pande ile, bado wanakumbuka mambo hayo yote ambayo imetendeka. Kwa hivyo kuna uoga. Kila wakati waliposhambulia Musa na Aaron kumekuwa na maafa. Bwana apewe sifa. Na wamerealize kuna jambo, kuna pattern hapa. Every time tunaasi kuna kitu inafanyika. Na sasa wanaambia Musa, angalia sisi tuafa, tuangamia, sote tuangamia. Kila mtu akaribiaye maskani ya Bwana hufa. Je, tutakufa pia sote? Because everybody tumeona akienda pale harudi. Bwana asifiwe. Watu vile ujijaza na wanajipatia itomi nyingi. Bwana asifiwe. Tuendeni, let's go face Aaron and Moses. Wanapofika pale wameacha familia zao, hawarudi. Familia labda wanaitiwa bebeni mtu wenyu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa kuna uoga pale ndani, watu wako na hofu. Nguvu za Mungu zimetia Israel hofu. Bwana asifiwe. Before walikuwa wakiona nguvu za Mungu zikipiga watu wengine, lakini sasa wanaona zikishuka zinawapiga wao. Bwana apewe sifa. Mwenye dhambi, ndugu na dada, hakaribii Mungu hivi hivi. Bwana asifiwe. Hata karibia tu Mungu hivyo, hata umeelewa masheme. Bwana apewe sifa. Kuna jinsi ya kukaribia Mungu, lakini sio vile Israel walimkaribia. Kwa hivyo sasa wameanza kuelewa Mungu sio wa kuchezewa. It's not a joke. It is serious. Watu wanapoteza maisha. Bwana asifiwe. Hapa vile tunafanya sio vizuri. Kuna watu wanapoteza maisha yao. Na again, wamerealize tena huyu kuhani kuna vile anawatetea na anaomba Mungu na Mungu anamsikiza. Bwana asifiwe. Meaning on their own watamalizwa. Bwana apewe sifa. Bila hata hawa, kumbuka kuhani ndio mara mingi anasimama na kuomba na kuambia Mungu na kufanya upatanisho. Kwa hivyo bila mtu wa kuwafanyia upatanisho, seriously hawa watu wangeangamia. Bwana apewe sifa. Sasa wameogopa, wanauliza tutakufa pia sote? And then what's funny ni kwamba walikuwa wakufe wote. Bwana apewe sifa. It's just that hawa ndio waliomba wakaambia Bwana awahurumie. Bwana asifiwe. Already wangekuwa wafe wote. Na ni vizuri wamerealize kwani tutakufa sote. Bwana apewe sifa. Na wanauliza swali, je, tutakufa? Hebu soma tena kwa Kikuyu. 12:13.
Nacio ciana cia Isiraeli ikĩarĩria Musa ikiuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩtũrakuani na nĩtũrathira ithuothe. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkuhagĩrĩria gĩikaro kĩu kĩa Jehova nĩ gũkua akuaga. Anga nĩtũgũgĩthira ithuothe?
Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo, ndugu na dada, Tuna Yesu Kristo, kuhani mkuu, kuhani wa kweli. Bwana asifiwe, aliyefufuka kutoka kwa wafu, na kupitia yeye Yesu Kristo siku ya leo, hata nasi pia katika wokovu, ndio hatufai kumtumikia na uoga hiyo yote. Bwana asifiwe. Tusione ya kwamba ati sababu tunatembea atakuja tu kutupiga na kutumaliza. Bwana asifiwe. Mungu wetu as in plan sio ya kutumaliza au kutuangamiza, ni kutuinua, ni kutubariki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusiwe na hiyo uoga ya kwamba tutaangamia, lakini tunapotembea mbele za Mungu tumuogope Mungu. Bwana asifiwe. Mambo ya Mungu, ndugu na dada, tuogope, tumheshimu Mungu, sio mwanadamu kama wewe na mimi. Na Bwana anaweza maliza wote na aanze tena from square one. Hata dunia anaweza imaliza aanze tena na mtu mmoja. Bwana apewe sifa. Na tuliona akifanya hivyo hata wakati wa Noa. Dunia ilikuwa ishakuwa na dhambi, watu wamejaa, na akamaliza dunia nzima, akabakisha familia ya Noa. Kwa hivyo ni kama ameanza tena vile alianza na Adam, akaanza tena na Noa na familia yake. Na wakati wa Musa alikuwa akisema amalize hao, aanze tena na Israeli mtu mmoja tena. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anaweza angamiza na aanze tena. Tunapotembea mbele zake, ndugu na dada, tumheshimu Mungu, tumuogope Mungu, lakini at the same time tujue kwamba kwako ama kwetu sisi ambao tunamuogopa, tunamheshimu, Bwana apewe sifa. Sio kutumaliza, amekuja atumalize. Ni Mungu anayetupenda, ni Mungu anayetujali. Bwana asifiwe. Tunaweza kukaribia kiti cha neema kwa ujasiri kupitia Yesu Kristo. Hebu soma tu hapo Hebrew 4 16.
Tondũ ũcio nĩtũthengererei gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa wega wa Ngai tũũmĩrĩirie, nĩgetha tũkaiguĩrwo tha na tuone wega wake wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbataire.
Ati basi tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo twafaa kuweza kukaribia kiti cha rehema tukiwa na ujasiri. Bwana apewe sifa. Hatupaswi kuwa tukiona ni kama tunaangamia, tunaangamia. Bwana asifiwe. Badala yake tuwe na ujasiri tunapokuwa wa kumkaribia. Hebu soma tena hapo Romans 8. Warumi 8, soma kuanzia 12 hadi 17.
Tondũ ũcio ariũ a Ithe witũ-rĩ, ti mĩĩrĩ itũ tũrĩ na thiirĩ nayo atĩ nĩguo tũtwaranage na maũndũ mayo. Nĩ ũndũ mũngĩtũũra mũtwaranaga na maũndũ ma mwĩrĩ-rĩ, no mũhaka mũgakua. No mwatũũra mwĩgiragia ciĩko icio cia mwĩrĩ na hinya wa Roho o tarĩ gũciũraga-rĩ, no mũtũũre muoyo. Nĩgũkorwo andũ arĩa othe matongoragio nĩ Roho wa Ngai, acio nĩo ciana cia Ngai. Amu mũtiaheirwo roho wa gũtũma mũcoke kũigua ta mũrĩ ngombo mwĩtigagĩre. Mwaheirwo roho wa gũtũma mũmenyage atĩ mũrĩ ciana ciake cia kwĩrererwo, na nĩguo ũtũmaga twanĩrĩre tũkoiga, Abba Baba. Roho Mũtheru we mwene nĩwe mũira hamwe na maroho maitũ wa gũtũmenyithia atĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Na rĩrĩ, akorwo tũrĩ ciana ciake, ningĩ tũrĩ agai wa agai a Ngai, tũgagĩtuĩka tũrĩ a gũkagayanĩrio hamwe na Kristo. Ũguo nĩguo tũtariĩ kũngĩgĩtuĩka atĩ nĩtũnyamarĩkanagĩra hamwe nake, nĩgetha tũkahota ona kũgwatanĩra riri nake.
Ati basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni, si wadeni wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho, mtaishi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama vile hao unaona wakiogopa wakiuliza, je, tutakufa? Je, twafa? Lakini tunaona hapa katika Warumi tukisoma kwamba tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, basi hapo ndio kifo itakuja. Bwana apewe sifa. Kama tutaishi tukifuata mambo ya mwili, bali kama mkiafisha Matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. As long as tunaongozwa na Roho wa Mungu, ndugu na dada, sisi ni wana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo ni hiyo ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hatukupatiwa roho ya ukombozi, ya ugobo. Bwana apewe sifa. Hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Kwa hivyo hatufai kuwa watu wa kutembea na hofu ndani yetu kila wakati. Tuko mbele ya Mungu na tuko na hofu ndani yetu. For as long as tunaongozwa na Roho wa Mungu, ndugu na dada, hatufai kuwa na hofu ndani yetu. Sababu tukiwa na Roho wa Mungu pamoja nasi, basi tumepokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Kwa hivyo tukienda mbele za Mungu twaweza kumuita Baba. Bwana asifiwe. Sio hofu iwe ndani yetu. For as long as tumeondokea dhambi, tumeondokea mambo ambayo ni ya mwili, tunafuata mambo ambayo ni ya roho. Ndugu na dada, hatufai kuogopa ati twafa twafa. Bwana apewe sifa. For as long as tunaongozwa na roho. Bado ukitoka uanze kufuata mambo ya mwili, uanze kufuata mambo ambayo sio ya Mungu, basi hapo kuna hatari, ndugu na dada. But as long as tunafuata Roho wa Mungu, tuko ndani ya Roho, basi tujue kwamba sisi ni wana wa Mungu. Na kwa hivyo tunaweza muita Baba. Bwana asifiwe. Tunapoenda mbele zake, tunaweza enda kwa ujasiri na tumuite Baba, kwa sababu hatujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tumepokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Every time Roho hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo there is no need for us to fear as long as we are being led by the Spirit of God. Bwana asifiwe. For as long as tunafuata Roho wa Mungu, hatufai kwenda tukiwa na uoga. Hawa wana wa Israeli uoga iliwajaa sababu ndani yao hawakuwa wanafanya vile Mungu anataka. Walikuwa wanainukia mambo ya Mungu. Walikuwa wanang'ang'ana na watu ambao Mungu amewachagua. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni Mungu wanang'ang'ana naye. Na ndio sababu hiyo kulishuka vifo katikati ya Israeli. Kama Israeli wangekaa na kufuata vile Mungu aliwafunza kutoka pale mwanzo na kufuata yale yote Mungu alikuwa amewaambia, basi wao hawangeona kifo, wangeona baraka. Sababu hapo mbele Mungu alikuwa ashawaahidia baraka ya kwamba kule wanaenda wataishi kwa baraka. Bwana asifiwe. Alikuwa ashawaahidi ya kwamba hata katika ile nchi wanaenda wataishi kule kama watu wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Lakini wao tunaona wameanza kung'ang'ana, wameanza manunguniko. Yale mambo wameleta katika kambi ya Israel imefanya kifo ishuke mahala pale. Kwa hivyo nasi pia, ndugu na dada, tusiache kifo ishuke kwa manyumba zetu. Tuondokee mambo ya mwili, mambo ya dhambi, tufuate mambo ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. For as long as tuko hapo, ndugu na dada, we are protected. Bwana asifiwe. Kuna vile sababu sasa sisi ni wana wa Mungu, tutamuita naye atusikie. Bwana apewe sifa. Lakini as long as tunajaribu kufuata mambo ya mwili na hapa bado tuko katika mambo ya Mungu, that is dangerous. Bwana apewe sifa. Hawa wana wa Israel hakika ni watu wamebarikiwa, but hawarealize ya kwamba wamebarikiwa. Hawajui ya kwamba Mungu amewapatia mengi. Wewe umebarikiwa, umeinuka. Mpaka Musa kuna wakati anauliza, wewe je, yaani unaona kile umepewa ni kidogo. Bwana asifiwe. Value everything Mungu anakupatia. Kila chote anatupokeza, pokea. Kile chote amekupatia, chukua na ushukuru. Iwe kwamba ni kikombe cha maji, ni kikombe cha chai, shukuru Mungu kwa hiyo kidogo. Bwana asifiwe. Every step anakupeleka, mshukuru kwa hiyo kidogo. Bwana apewe sifa. Because ni anakutoa from one glory to the next. Kutoka hapa anakupeleka to the next. Ile tusifanye, ndugu na dada, ni kama vile wana wa Israeli, tusianze kung'ang'ana na Mungu, tusianze kupigana naye, tusianze manunguniko naye. Ukiona kuna jambo haijakufurahisha ama mahali hapa kwenda, heri hata urudi mahali peke yako ujifungie, uende kwa maombi. Bwana apewe sifa.
Lakini ukiwa mbele zake usiache neno litoke ndani yako ambayo itakuja tena ifanye iwe pigo juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunyenyekee tukiwa mbele zake. Mungu wetu hajatupangia mabaya, hajatupangia kifo, ametupangia mambo mazuri. Bwana asifiwe. Ni mema ameweka mbele yetu. Mawazo yake juu yetu ni mema kila wakati. Kile amepangia watoto wake ni mambo mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasi tusiwe wa kumsukuma ili atupige sababu ya uasi wetu au manunguniko yetu au hata vita ambayo tunaweza kuwa nayo kati yetu mmoja na mwingine. Bwana asifiwe. He's a good God, he's a loving God. Na tujue kwamba yale yote tunafikiria tunaweza muitisha, bado hatujamuitisha. Bwana asifiwe. Sababu he can do more for us kuliko hata ile sisi tunaweza imagine kwa akili yetu. Anaweza kukutendea mambo ambayo hata wewe itakushangaza. Kuna milango anaweza fungua ambayo you don't even think inaweza ikafunguka. Bwana apewe sifa. Ana uwezo zaidi kuliko ile sisi tuna imagine kwa akili zetu. Na tuko kwa mkono yake. Na tunamuita Baba, anatuita watoto wake. And what can't the Father give to his children? Bwana asifiwe. We have so much tunaweza pokea, ndugu na dada. Tusiingie kwa mambo itatuzuia kupokea. Hebu tuende tukipokea. Every week enda ukipokea, ukipokea. Bwana asifiwe. Ondoa ile unajua itakuzuia and go forth na uende ukipokea kile chote Mungu ametuwekea. Tutafika hapo kwa leo na Bwana awabariki.